Asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi ninashukuru Mungu na siku ya leo nimekuja kwa kushukuru kwa ajili nilikuwa hapa tarehe 6 mwezi wa 9. Nikapata Pastor Gillick. Nilikuwa na sita na samba yangu ilikuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Nilinunua samba kwa mtu mwingine, akaniusia samba, nikamaliza kulipa, akanipa title, kila kitu. Kafika pata akanieleza ya kwamba hiyo samba nilisahau ya kwamba nilikuwa nimeusia mtu mara ya kwanza. Sasa nikastuka, tukajaribu kuongea, tukashindwa kufikiana, tukaanza makesi. Yaani ikaenda mpaka ikafikia mahali tulienda kwa DC, DC akaamua ule alinunua ya kwanza achukue, lakini hana title. Mimi niko na title, ni dai samba ama pe. Lakini wakati nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilikuja kwa pastor, nilipata Pastor Gillick, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9. Na hiyo samba ilikuwa randi imetoa hati itaenda kuikata tarehe 10 mwezi wa 9. Nikasikia kutoka kwa rafiki yangu ya kwamba akanieleza siende kwa Pastor Gillick kwa sababu hii makesi imeenda muda mrefu. Wakati nilikuja hapa hakika Pastor Gillick aliniombea na nikarudisha samba yangu yote. Ule sasa wakabaki na mwenye samba mpaka saa hii sijui mahali yako. Bwana asifiwe.
Amen. Baada ya maombi shamba limerudi.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati hiyo nilivunja madhabahu. Sikukuwa na pesa, nilikuwa na 2600. Wakati Pastor Gillick alisema tufunje madhabahu, kuangalia mpesa nikapata niko na polisa ya 2400. Ikabidi nifunje madhabahu ya shilingi 5000. Na baada ya kufunja madhabahu nilienda, ilikuwa siku ya Ijumaa, kufika Jumanne nikarudishiwa samba yangu. Saa hii niko na samba yangu yote na ninashukuru Mungu.
Mpe tu Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kumbuka hata Sauli alimwambia yule mtumishi, tunaenda sawa kwa muonaji, tumemaliza kila kitu kwa mfuko wetu, tutafanyaje? Akamwambia niko na shekeli tu kidogo, twende. Vile ambavyo ameshuhudia tu, na mimi nilikuja hapa nilikuwa tu na hii sacrifice. Ukienda kwa muonaji yoyote, usiende mikono kutupu. Roho alionayo kitambo ichukue, ni lazima ugharamike.
Amen.
Alifanya tu kimchezo.
Na aliniambia ya kwamba nendeni, samba yako utarudishiwa na utarudi katika hii madhabahu kutoa ushuhuda. Sasa siku ya leo nimekuja kushuhudia ya kwamba niko na pesa yangu.
Sasa amekuja kushuhudia. Na wengine pia watoke hapa na urudi na ushuhuda kwa jina la Yesu. Ulichopoteza leo unakipata. Mwanapunda yeyote